Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Jux. Juma Jux bwana ameweza kutoa wimbo kuhusiana na maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kwamba alizembea, wenzako wamefanya kweli kwa Vanessa Mdee.
Amefanya kweli ya kabisa. Hana ujanja.
Na wanasema kwamba Juma Jux kwa sasa hivi ni moja kati ya wanaume Tanzania wanaopitia wakati mgumu sana. Tanzania yote hii.
Hapana. Mimi nakataa. Kwa kipi?
Si nani mpenzi wake kapewa mimba?
Kwani mpenzi wake ndo, yani ingekuwa kama leo kaachana naye leo toka mwaka 2019, yani afu aanze kupata stress mwaka 2021, hapo unakuwa hapo unamsingizia, aweza kuwa anapata stress wanaume Tanzania hii. Kuna watu wamepata wana matatizo huko, ndugu yangu, wewe mwacha basi basi.
Juma Jux katoa wimbo ambao unaitwa Sina Neno.
Sina la kuongea.
Mwanangu, sasa mbona kuja mpaka kutoa wimbo manake naumia.
Ya, useme siku hizi changamoto igeuze kuwa fursa. Ndo hicho tunachoamini sasa hivi. Watu wanakuambia kwamba sometimes matatizo yageuze kuwa ni fursa kwako ya kupatie chochote. Kwa hiyo yeye kaishi na hiyo kauli ya kwamba unapopata tatizo usijisikie vibaya. Ile changamoto igeuze kuwa ni nafasi nyingine ya kupata pesa.
Fursa Ndio.
Kwa hiyo yeye maneno mnaoongea akasema kwamba this time nitakuwa nitoe kitu chochote kwa sababu sasa hivi niko midomoni mwa watu wananiongea sana hivi na hivi. Yeye anasema sina neno. Sina la kuongea juu yenu kwa sababu mnaongea sana, mimi sina cha kujibu na sina neno. Nyewe ongeeni mtakavyo.
Sasa bwana, nataka tusikilize hapa wimbo mwanzo mwisho, alafu tuwe tunazungumza.
Okay.
Tuwe tunazungumza kuhusiana na kitu ambacho Jux kaweza kukifanya kwenye huo wimbo.
Okay.
Sasa tunaanza hapo, tusikilize hapo.
It's Bob Maneke.
Maneke huyo ndo ametoa ngoma, au sio?
Yep.
Naona wameremeta, ngozi imenawiri, una furaha nao.
Naona unameremeta, ngozi imenawili na una furaha nao. Si ndio hivyo? Una furaha nao.
Unameremeta. Ngozi imenawiri, Vanessa.
Nani huyo? Alafu
Kwa manake ajafuba.
ukiangalia hata cover leo kwenye hiyo ngoma, kwenye ngoma mwanamke mjamzito.
Mwanamke mjamzito.
Nani huyo? Huenda ndo Vanessa au naye ana kwake ambaye pia ni mjamzito. Hatujui.
Usikwepeshe mambo, usitake kuchanganya watu.
Hapana, lazima huwezi jua ndugu yangu. Unajua tuje tuumbuke. Kutakuwa na two side, unakuwa na pande mbili. Huenda naye pia na mpenzi wake ambaye ni mjamzito kwa sababu ni mwanaume rijali, ni mwanaume ambaye anaweza kubebesha mimba pia.
Tuendelee kusikiliza wimbo.
Au ni Vanessa mwenyewe.
Tuendelee kusikiliza wimbo.
Kitanda akina siri, zao la tendo, una kitumbo wao.
Zao la tendo una kitumbo wao.
Una kitumbo wao.
Nikajua una kitumbua.
Yaani kwamba
Wasanii wana Kiswahili vyao hawa.
Una kitumbo wao.
Nikajua una kitumbo wao.
Tuendelee bwana hapa.
Mnapendezana, penzi liko kaskas, mkipostiana Instagram status.
Kwa maana hapo mwishoni hapo naanza kuelewa wimbo.
Anaumia.
Huko mwanzoni nilikuwa naona kabisa anajiimbia yeye maisha yake, yeye na mpenzi wake aliye naye. Lakini uhalisia ni kwamba ameamua kutoa pongezi. Kifupi ni kwamba ametoa pongezi kwa Vanessa Mdee pamoja na Rotimi kwa hatua kubwa ameweza kuifikia.
Tuendelee kusikiliza.
Tushafunika kurasa, mambo ya zamani yalishapita.
Ana akili sana.
Ya, anampongeza. Unajua kwanza wasanii wanapongezaga kwa nyimbo, wasanii ndio maana kwa majonzi wanaingia studio kuimba. Kwa hiyo baada ya kumtumia kuandika ujumbe mrefu, ile dakika kuandika kama ni tumetumia si ni nini, uandike ukurasa mrefu, wakati unaweza kuingia studio ukaandika kitu na ukapata chochote na wewe, sio bure bure tu. Big up sana kwako Jux Juma.
Maisha mengine sasa, kuwa na amani, hakuna vita.
Yamekwisha.
Yamekwisha.
Yamekwisha maugomvi ugomvi mama, kuwa na amani, hakuna vita tena. Kwa unaweza kunipigia simu.
Kwa maana yake Rotimi na Vanessa wanaweza kaja kumtembelea Jux.
Ya, ametoa brace, ametoa ile go on kwa sababu huenda watu kuwa wana wasiwasi naye vipi namna gani, anaona wivu. Hapana, si anasema kwamba kurasa zimeshafungwa, mambo mengine yani washaachana na Jux, kwa mambo mengine acha endelee.
Sikuchuki na kuombea maisha mema ya Furaha, Mungu aoneshe njia.
Ah, safi kabisa.
Wimbo mmoja makini sana, japokuwa sisi tunasikilizaga nyimbo ngumu, lakini unaniingia nakuombea mema kwa Mungu, ya kufungulie na zaidi na zaidi.
Anasema sikuchukie na kuombea maisha mema na furaha, Mungu akupe njia.
Unaona sasa hivi tayari upo na Rotimi, unaishi fresh, unaenjoy maisha.
Kweli.
Si mi nimezoea,
Kwa wale wanaodai anaumia, ndo anasema siumii, nimeshazoea.
Siumii, nimeizoea, kwa sababu tunaishi kwa mazoea ya mahusiano. Unasema kukuacha siogopi, lakini mazoea yatanitesa.
Kukuacha siogopi, kinachoniuma ni mazoea.
Ila mazoea yatanitesa. Kinachoniuma ni mazoea. Yaani unajua kwenye mahusiano siogopi kukuacha, lakini nilikuwa nimeshakuzoea, ushakuwa vile sehemu yangu ya maisha. Kwa hiyo ndio choko kina
Hivi nani aliwe nimekuzoea?
nani huyo?
Ah, nani eti? Ah, mambo mengi ndugu yangu.
ila na furaha kuiona familia.
Ah.
Bless up and bro.
Anasema siumii, nimeshazoea.
Ya ja Rastafari ya niga sisi malasta tuna
Ila nina furaha kuiona familia.
familia. Kwa hiyo mshikaji yani napenda sana mwanaume ambaye anayefikiria mara mbili mbili. Mimi hapa ni lazima nipige hela, hapa lazima nifanye hiki. Kwenye swala la Vanessa, acha nitolee kawimbo haka niweze kupata chochote na mimi, sio bule bule hivi.
Niko salama, mimi sina neno.
Ah.
Niko salama, mimi sina neno. Hatari sana. Natamani kwanza kuimba hii nyimbo kama hizi R&B, lakini mimi ni mwana hip hop, mtu mgumu kama Nay wa Mitego, Tubo rais wa kitaa.
Ah.
Utaitwa mama, mtoto mpe upendo.
Naam, taitwa mama, mtoto mpe upendo.
Niko salama, mimi sina neno.
Hizi nyimbo zinatufaa sisi ambao tuna wapenzi ambao shatuacha alafu wakaenda kuanzisha maisha na wakapata mtoto. Niko salama, sina neno. Hatari sana.
Ni hatari.
Utaitwa mama, mtoto mpe upendo.
Asimpe mateso. Ah.
Hatari sana.
Aisee, sisi tunaweza tukasema kwamba wimbo ni mkali.
Wimbo ni mzuri,
Vanessa hata akiusikiliza naye pia atatoa machozi.
atatoa machozi. Atatoa machozi, ila Rotimi akikuta unasikiza wimbo. Narudia tena, Vanessa kuwa makini sana, asikudanganye huyu Jux, huyu si na nani, si Jux, sijui na nani, si African Boy, ukaanza kusikiza wimbo mbele ya Rotimi. Itakuwa ni mgogoro. Kwanza hata ukishausikiliza inabidi uwe mbali, hata umeenda kuoga kule unaweza kusikiza kule kule kimya kimya. Sema okay, ukitoka kule umetoka kuoga umelia, machozi yameenda na maji fresh.